So that kwenda mbele, nataka wakifika mahali pa bursary, pesa mingi tupeleke katika maendeleo. Ndio mmeona tumeleta ile Wanga Technical, nataka iishe by next year, by June ikuwe imeisha. Ile KMTC inaisha, na nataka watoto wenu wasomee mahali pazuri. Ndio umeona navunja shule yote, natengeneza shule mpya. Ndio unaona tena kama shule kama Mwichina naangusha, naweka tarazo. Hapana, watoto wapate efichinji kutoka kwa shule. Unaelewana? Hii itakuwa ishara tosha. Nataka watoto wenu wasome kama watoto ambao wa international schools. Onyolanga bana wanasomea kwa shule, classes ziko chini, joto iko pale kubwa, vichinji vyetsula. Sasa hata watoto wetu hawezi kuwa concentrated na hiyo maneno. Munyolanga. Ndio umeona sisi tumeanza mambo yetu, kwanza tulianzia mambo ya choo za kisasa. Ndio umeona saa hii katika Mumias East constituency tumetengeneza zaidi ya shule 39 schools ziko na choo za kisasa. Na ni hii tu Lusheya Lubinu peke yake ndio sijafanya, lakini East Wanga yote tulimaliza. Ukiangalia East Wanga tulibaki tuna shule Shimuli na Ikhabaka Primary, but the rest of the schools zote tulimaliza. Ukiangalia kule Malaha Isongo tuni shule pia Epanja ndio ilibaki na shule ya Makunga Primary na Isango na Musango Primary, lakini zingine zote tulimaliza. Ukikuja Lubinu huku Lusheya tuliko Shitoto tulimaliza. Ukienda pale Lwasambi inaendelea, Machina inaendelea, Evole inaendelea, Lubinu tulimaliza, Shandrema tulimaliza na zingine ambazo Makwale Primary tulimaliza, Makwale Secondary tulimaliza. Sawa sawa. Kabaka ndio nimesema Kabaka tunaenda. Tulikuwa na ile program ya stima ambayo ilikuwa funded na World Bank, hiyo ya last mile. So tulimaliza kuweka zile nyumba ambazo tuliweka ile survey walifanya, and we are hoping by January watakuwa wanafika February kuanza kufanya hiyo maneno ya last mile. Na kuna zile areas ambazo hatujafika pia tutafika pale. Alafu pia hizo tumesha capture. Upande wetu wa madaraja. Unyola hapa kwa kama daraja. So daraja yetu ya Lusheya Lubinu Dorula, no, hapa Mwitoti kwenda Lusheya. Hiyo tunaanza January, contractor atakuwa ameshaingia pale. Tulimaliza ile ya Elwasambi na ile ya Evole, Kamasha Evole. Hiyo pia tulimaliza. Hata nitakuja pia Shandrema hapa, pia yenye inapita hapa tutaweka ingine hapo. Sawa sawa.
Imeanza kubomoka.
Ya wapi? Hiyo ndio nimesema hiyo sasa. Ene tumeshaweka pesa ya kutosha. Ile Makwale iko pale, Norla alia, msikiti noti alia, Lwambushira pia tunaweka hiyo. So hiyo ndio maneno nimewaitia. Alafu usikize hii ndio ukimaliza, abana befu, nomanya bondo mwana, kama uko na mtoto ambaye alimaliza class 8 na hafanyi chochote, tulileta ile program pale Wanga kusaidia watoto wetu kusoma through KCB na partnership ya mimi na sisi CDF na KCB. Tumesponsor watoto pale kwenda kusoma na wanalipiwa bure, na tena wanakula huko lunch, na tena watoto wakimaliza tutawapatia tools za kuanza biashara zao. So mimi nataka ikifika January, sitaki kuona mtoto yote anabaki nyumbani. Sawa? Yo mwisho. Tukifika January, Muranga, mama msikize, ikifika January hii, ikifika January, mama, ukiona mtoto alimaliza shule wa jirani na unauliza huyu mtoto ni mtoto mbona hajaenda college, wenda ulize huyo mzazi, na hata wewe unaweza kuja pale CDF uniletee, na nitatuma huko machiefs kwenda kuuliza huyo mzazi, mbona mtoto hajaenda kumaliza form 4 na mbona hajaenda Either TTI ama hajaenda polytechnic ama hajaenda university. Sawa sawa? Sawa. Benya khubapanga bulayi bwama kana benya khubapanga. Ekyo khubakuli. Sema ya kwamba kila mtu anaenda kwa shule, na mimi tumesema pia ya kwamba saa hii uanze kusave, ndio sasa usingoje tu mpaka CDF ikuje ikulipie mtoto wako, kwa sababu nataka pia kufanya maendeleo ya colleges zetu na secondary na primary. Upande wetu wa matibabu, nataka niulize hiyo serikali. Nataka niwaulize ya kwamba watu wetu walikuwa wameelewa system ya NHIF. Na venye walikuwa wameelewa, wametuletea hii maneno hii inaitwa sijui ndio SHA. So tulikuwa nasema ya kwamba serikali ikuja na mikakati. Nasikia wengine ati wako kwa SHA, ikipeleka huko hailipi. So hiyo maneno hiyo sitaki kuongelea hapa, wanajua wenyewe mbona walisimamisha NHIF. And we want to tell them ya kwamba we are going to make sure kama hiyo SHA yao haitafanya kazi in the next one month, sisi kama wananchi tuko na haki ya kuanza maandamano ili ya kwamba turudishie NHIF ambayo tulikuwa tunatumia pale. Kwa sababu hamkuwa mmewaambia wazimishe ile NHIF. And hamkuwa mmecomplainia mtu yoyote ati watuzimishie hii NHIF, si ndio? Sasa tukirudi kwa bunge next month, mwezi wa February, tutapeleka pale motion ya kuambia kwamba hii SHA kama itakuwa inafanya kazi, tutakuwa tunaanza kuandamana waturudishie NHIF yetu, si ndio? Otherwise, asanteni sana. Mimi nazidi, mnizidi kuniombea ili ya kwamba nizidi kuwafanyia kazi na nizidi kuwapenda, si ni sawa? Asanteni sana.